Kazi iendelee. Pengine hii ndio tafsiri ya kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye katika moja ya hotuba zake za hivi karibuni alitoa uelekeo wa Tanzania kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa Corona.
Kipindi hiki cha maradhi haya, Tanzania tumebahatika kuwa the only country ambao watalii wamekuja na walikuja kwa wingi kwa sababu maeneo mengine kumefungwa. Lakini je, effect yake ni nini? Tumepata effect gani? Tumepata faida gani? Na tunakwendaje ili bado waamini kuja?
Wakizungumza na kituo hiki jijini Arusha, mwenyekiti wa TATO Wilbard Chambulo na baadhi ya wajumbe wa bodi ya TATO kwa pamoja wamesema ripoti ya Corona imerejesha imani kubwa katika biashara ya utalii nchini. Kikubwa ni utekelezaji wa maazimio ndani ya ripoti hiyo.
Hii ripoti sisi unajua ilivyotoka tu tulishare na agents wetu kutoka nje. Kwa hiyo iko kama imewafungua tena, wakawa na wameanza kupata ile imani na sisi, imani na Tanzania. Kwa hiyo booking zimeanza kuja na ripoti imekuja wakati mwafaka kwa sababu mwezi wa 6 ndio wakati tunafungua sasa utalii, ile high season mnaita, ambayo tunapiga mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 mpaka wa 10. Kwa hiyo tunategemea na sasa hivi ni implementation ya ripoti hii.
Wale ambao walihairisha safari zao nao wanakuja tena, wanaanza kuuliza, sasa tunaona mnaenda vizuri, tunataka kuja. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais na hii kamati, na tuendelee kuomba kwamba ni vizuri haya yaliyoelekezwa kwenye kamati yakafanyiwa kazi ipasavyo ili tuweze kusonga mbele pamoja.
Kamati hiyo imeshauri serikali kupitia vyombo vyake kushughulikia swala la chanjo kwa kujiunga na mpango wa COVAX uliopo chini ya mwamvuli wa Gavi. Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa 1.